Napenda pia niwatambulishe mgeni wetu ambaye ametujia sasa hivi, Hajat Zahara kutoka London. Yeye ni kiongozi wa Waislamu waishio nje ya nchi na ni mwakilishi wa MDF Mufti Development Fund. Huyu yuko hapa mbele yetu na leo tumeshirikiana naye katika zoezi hili. Tunakukaribisha Hajat Zahara toka London, na sisi tunasema ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Lakini kabla sijampa maiki hii, pia ana zawadi naye kasema anataka kutabaruku kwa wale watu ambao wamefanya vizuri watatu, lakini mimi nisimtilie maneno mdomoni. Kwa heshima na taadhima, naomba nimnyanyue, alafu yeye akishasalimia atatuambia nini atatufanyia. Pale tafadhali mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Hajat Zahra, ni mwenyeji wa Tanzania lakini naishi Uingereza. Kwa zoezi hili niwapongeze sana, hususan mama yangu, dada yangu Mama Shamim Khan kwa kuandaa shughuli iliyofana. Nimshukuru mgeni rasmi kwa kuitikia wito wetu. Hapa niko kuwapongeza vijana waliofanya vizuri, na kabla ya yote, kwa haraka ni kwamba mgeni rasmi alichokisema ni kikubwa sana kwa wanawake, tuwe mstari wa mbele kwa ujasiriamali, na mimi nikiwa kama mwakilishi wa wajasiriamali wa Tanzania, wawekezaji wanaoishi nchi za nje. Tukijiweka mbele tutafanikiwa. Tusiseme kwamba hatuwezi, tunaweza. Tuwasaidie waume zetu, tuwasaidie kaka zetu, tujisaidie sisi wenyewe. Mwanamke mwenye uwezo wa kiuchumi ni mwanamke ambaye anapendeka kijamii, hususan akiutumia uchumi wake katika kusaidia jamii iliyomzunguka. Kwa hayo machache, ningependa kutoa zawadi kwa watoto waliofanya vizuri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir! Takbir! Mashallah, jazakallahu khairan. Mwenyezi Mungu amzidishie dada yetu huyu ambaye ametoa zawadi kwa watoto wetu ambao wamefanya vizuri, pamoja na yule mama ambaye yuko darasani. Niwanyanyue Shufaa Ashraf aje, zawadi inakwenda kwa Mama Shamim Khan, alafu Mama Shamim Khan atakabidhi. Ashraf, Ashraf. Haya, Shufaa tusogee. Ashraf. Piga kura. Mashaallah. Mama sogea. Mashaallah. Haya, mama yetu baada ya kupokea zawadi asema kidogo ana neno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kina mama zangu, mimi hapa mnaponiona nyumbani kwangu na familia na ninafanya biashara yangu ya kutafuta riziki yangu ya kila siku, lakini natenga muda wangu wa kuja madrasani kusoma. Kwa hiyo ninawaomba na nyinyi mnaniona mimi leo hapa nimepata zawadi, na nyinyi mwache kufanya kazi yenu, mfanye vile tunatoa harusi tuwape pembeni.
Kusoma, bila kusoma huwezi kupata kitu, na ndio maana tumeambiwa hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun.